Siku ya Jumamosi ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma yuko hapa tayari kabisa ili kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kwa hii wiki. Basi nawe mtazamaji wangu, ninakukaribisha ili tukaweze na kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Tumefikia siku ingine, wapenzi watazamaji wa Undugu TV ambao na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, natumai mpo. Manake huenda ikawa kuna mtu mahali ajisikii. Nasema pole sana na kukaribisha tena katika mahubiri ya siku ya leo, mahubiri ambayo ni matendo ya mitume wa Yesu Kristo kutokea ule wakati waliweza kupata nguvu kutokana na kuja kwa Roho Mtakatifu. Hakika waliweza kuyatenda makuu, na yale makuu waliweza kutenda, mengine wakayapitia magumu. Ndiyo tunaenda kujikumbusha siku ya leo na maajabu mengine yale yalitendeka kupitia na kwa huyo Roho ama yalifanywa na Roho Mtakatifu kupitia kwao. Basi naenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 16 na nitafika mstari wa 18, na haya maandiko yanasema hivi: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uanguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuangua. Akamfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Tuombe. Mungu Baba na Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, neno lako himo mbeleni mwangu na himo mbele ya watazamaji. Mfalme wa wafalme, tufunulie na hakika ukaweze kutufunza, manake tunaye Roho Mtakatifu ambaye mkufunzi mwema, mwalimu mwema, akaweze kujionyesha na kujidhihirisha kwetu ya kwamba yeye ni Mungu. Litusaidie, na endapo ni mwanzo, tukifika tamati tutaweza kusema ni asante. Kwa ajili ya Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu tunaomba, amen. Kama vile nimekukaribisha katika neno la Mungu, tunalo lengo letu ya siku ya leo ambayo tutasemesana, na ni wakati ule Paulo na Sila walipokuwa wakienda mahali pa kusali, na tutaongeleshana wakitoa ile pepo. Kwa hivyo ni kutolewa kwa ile pepo ya uaguzi. Na basi hiyo ikiwa lengo letu, Paulo yeye mwenyewe hakika alifanyika mtumishi wa Mungu kupitia mahubiri ya hawa mitume wa Yesu Kristo. Na tukikumbuka huyu Paulo alikuwa shahidi wa Yule mzee Stefano wakati ule alikuwa anauawa, ndiye alikuwa anashika manguo ya wale walikuwa wanamuua. Kwa hivyo Mungu alikuwa anajua wewe unashika manguo na nitakutumia siku moja. Na tunakumbuka tu vizuri sana, na ikiwa hatukumbuki tutajikumbusha wakati mwingine vile Petro aliweza kuokoka. Lakini kwa wakati huu pia yeye amekuwa mtume wake Yesu Kristo na wa Mungu. Na wakati mmoja walipokuwa wakienda kuomba, kulikuwako na mjakazi mmoja aliyekuwa anafanya kazi ya uanguzi, na alikuwa ameajiriwa na wakubwa wake, na kila mara wapitapo alikuwa tu anawafuata nyuma akiongelelea maneno ambayo yalikuwa ya kudhihaki Mungu wa Paulo na Sila, yule Mungu ambaye wanamuomba. Ingawaje katika kule kutazama, yule mjakazi alikuwa anajua yule Mungu Paulo na Sila wanamwabudu. Manake alitaja walipopita hiyo siku, aliwaambia wale watu wake alikuwa anawafanyia hiyo kazi yake ya uaguzi ama ya uganga. Akawaambia, tazameni wale wanaume, hao wanaume wanamwabudu Mungu aliye hai, na hao wanaume wanataka kuwahubiria nyinyi. Hebu sikia mtazamaji, ni maneno yanatolewa na msichana mjakazi ambaye hamjui Mungu, lakini maneno yanatoka ndani ya kinywa chake yakisema ya kwamba wao wanaume wanamwabudu Mungu aliye hai. Msimkubali na msikubali maneno yao, kwa sababu wanataka kuwahubiria. Na Biblia imesema Paulo alisema, aliambiwa ama alisema hayo maneno mara nyingi sana, na Paulo akakasirika na akageukia yule mjakazi na akamwambia, maana yake ni pepo ilikuwa ndani yake, na akamwambia na kuamuru katika jina la Yesu Kristo mtoke. Biblia inasema saa hiyo hiyo ile roho ikamtoka yule mjakazi, na hakika hapo hapo akaokoka. Na hakika wenye walikuwa wanafanyiwa kazi ya uanguzi wakabaki wakiwa hawana mtu wa kuwafanyia hiyo kazi, ingawaje walikasirika sana. Tutaweza kuona walipokasirika walifanya nini, lakini walikasirika sana na wakaanza kutafuta wafanye nini ili waondoe hao wanaume. Lakini hayo sio ninahubiri saa hii, na kuhubiria nikikwambia ya kwamba mjakazi yuko hapa ambaye anajua kuna Mungu mbinguni ambaye anahubiriwa, na kuna Mungu mbinguni ambaye atoa mapepo, na alikuwa anazuia pepo ambaye alikuwa ndani yake asitolewe. Basi mtazamaji, huko pale, na huenda ikawa unapopatwa na shida, kuna wale kabisa wanajua ya kwamba shida yao inaweza kumalizikia kwa mganga ama kuishia kwa mganga. Hakika kwa mganga ndio wanaweza kupata amani. Na niko hapa siku ya leo kukuambia ya kwamba kwa mganga hakuna uhai, kwa mganga hakuna hata kupona, kwa mganga hakuna hata zile pesa unatafuta, kwa mganga hakuna ile kazi unaenda ndio upewe uweze kupewa uwezo wa kupewa mamlaka pale kazini. Hakuna. Ujue ya kwamba hata hayo mapepo, hata huyo mganga anajua kuna mganga wa waganga mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo sababu Mjakazi huyu anatamka akisema, hawa wanaume hakika ni wanaume wanamwabudu Mungu aliye juu mbinguni na mwenye uwezo. Basi tangazo nimeleta kwako nikwambie ya kwamba katika dunia hii hakuna mahali utapata Mungu ambaye yuna uwezo, hakuna mahali utapata usaidizi isipokuwa kwake Mungu mwenyewe. Hakuna mahali. Usidanganywe na mtu, maanake wengine wanasimama wanakwambia, oh, uko na hii shida, nilikuwa nayo, nilienda na nikafanyiwa hii, nikafanyiwa hii, ona vile sasa ninaendelea. Huo ni uongo. Huyo mganga na huyo mtu wajua wote kuna Mungu mbinguni, na alijulikana na pepo ama na mapepo kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nakuomba siku ya leo ujue ya kwamba ukipatwa na shida, majaribu, magonjwa, chochote kile kitadhuru moyo wako na roho yako na akipendezi, mpatie huyu Mungu. Huyu Mungu aliyekuwa anahubiriwa na Paulo na Sila, huyu Mungu ambaye tunamhubiri siku ya leo ni Mungu ambaye aliye juu na ni mwenye uwezo na anaweza yote, maanake yote yawezekana tukiwa ndani yake. Basi ni juu yako siku ya leo ujiulize, ikiwa unataka huyu Mungu aliye juu mbinguni ili aweze kukutana nawe na akumalizie shida zako, tafadhali hatua ya kwanza ni kumkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu na uokoke, usamehewe dhambi zako, jina lako lipate kuandikwa katika kitabu cha uzima. Hivyo ukiwa mtoto wake Yesu Kristo, ukiomba jambo lolote lile kwa huyu Mungu aliye mbinguni ambaye anahubiriwa, bila shaka utatendewa. Uko wapi siku ya leo? Ndiposa uweze kuyasikia hayo na ndiposa uweze kuishi na huyu Mungu ambaye ni Mungu wa maajabu. Maanake mganga hakika uganga wake uliisha, na Yesu ni mganga wa waganga, na hakuna mwingine ambaye tunaweza kumwegemea na kumtumaini na ambaye ni mwenye uwezo. Kwa hivyo nakuita, njoo tafadhali, mbadilika, geuka. Mbona unafanya moyo wako kuwa mgumu? Mbona tafadhali, mama yangu pale, baba yangu pale, ndugu yangu, dada yangu, wewe ambaye haujaokoka, umefurahia katika dhambi, tafadhali hiyo furaha utakuja kulia hatimaye. Ni heri wakati huu umrudie Mungu, uokoke, na hakika Mungu huyu aliye juu anashinda waganga, uweze kumwishia na uenende pamoja naye. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Mungu Baba Mwenyezi uishiaye milele, na tazama, tumeona nguvu zako, uwezo wako, vile uliweza kuwatumia watumishi wako wakalitoa lile pepo na mjakazi akaokoka. Waliokuwa wakipewa fedha wakabaki bila. Hakika aliyekuwa anafanya kazi ya bure pia akaokoka, akaanza kukufanyia kazi. Huyo Mungu ndio yule yuko sasa, na ndiyo wewe tunaongea nawe. Tuwie radhi, tusaidie, tushike mkono endapo tutakuwa na shida na majaribu. Bwana Yesu, tutakapoliitia jina lako, itika e Mungu na uweze kutujibu maombi yetu. Najua ya kwamba umesikia na utaenda kututendea kwa hisani yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu tunaomba, amen. Umbaki salama ndugu yangu na dada yangu.
Kutokana na fundisho ambalo tumeweza na kuona na kufundishwa asubuhi ya leo ni kwamba yani Paulo na wengine Waliweza kuendelea na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na hapa waliweza kupatana na kijakazi ambaye alikuwa anawafuata kwa siku mingi. Na wakati ambapo anawafuata alikuwa anawatambua kwamba hawa ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na wakati huu Paulo akaweza na kumtazama na wakaweza na kuamuru, yani lile pepo ambalo lilikuwa ni la uanguzi ndani ya huyu mjaka, ndani ya huyu kijakazi, huyu msichana ambaye alikuwa anatumika na watu, yani wanajiletea faida, wanafaidika kupitia kwa huyu kijakazi, huyu msichana. Lakini Paulo akaweza, yani kupitia kwa jina la Yesu Kristo, akaweza na kuamuru lile pepo, ile pepo la uanguzi ndani ya huyu msichana likaweza na kutoka, na hakika likaweza na kutoka. Baadaye ukiendelea na kusoma utaweza na kuona ya kwamba yani wale ambao walikuwa wanafaidika waliweza kuamua ya kwamba kujiamulia, wakaweza na kupambana na kina Paulo. Lakini Mungu ni Mungu, aliweza na kuendelea na kusimama na wao, lile jina la Yesu Kristo likiendelea na kufanya kazi. Tulikunjulisha ya kwamba hilo jina liko na nguvu zake, wakati ambapo linatajwa kazi yake, yani linafanya kazi hapo hapo. Wakati ambapo Paulo aliweza na kuangiza hilo pepo likaweza na kuondoka kwa huyu msichana katika jina la Yesu Kristo, pale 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 kazi iliweza na kuonekana na hilo pepo likaweza na kumtoka. Ni siku ambayo dada zetu, ndugu zetu huwa wanaabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, wanaenda katika nyumba za ibada. Hivyo basi ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi. Na kwa wewe ambaye utashinda popote pale, ninakutakia wakati mwema. Na kama kuna wengine ambao wanaendelea na kulia na ni kwa sababu ya kuweza na kuacha na wapendwa wao, wengine wanaweza kuwa wanawasindikisha kwa siku ya leo. Huwa nina maombi yangu tu, Mungu akaweza na kuwafariji, Mungu akawatie nguvu, Mungu akaweza na kuwapanguza machozi. Na kwa wewe ambaye unaweza kuwa na sherehe, unafurahia kwa siku ya leo, huwa ninakukumbusha tu ukaweza na kufurahia kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom.